Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, kama kawis nimerudi tena ndani ya Zero Planet ya SFM. Safari inaendelea na nilikupromise kuja kumsikiliza mtu mzima Bagi D, Bagi Doctor, Bagi Daddy. Ana ngoma yake inaitwa Usinipangie. Hii ngoma tutasikiliza vesi moja tu. Vesi ya pili hatusikilizi. Usiniulize kwa nini, kikubwa usinipangie na mimi, au sio?
Habari za tizi zinatoka ng'ambo.
E bana, msinipangie, kaa inatosha. Vesi ya kwanza mtu mzima BaghDaddy ndio hiyo hapo nitakuisikiliza. Habari yako BaghDaddy?
Salama.
E bana, upo live kupitia 99.5 SFM Radio, lakini nahitaji tufanye interview, lakini usinipangie cha kukuuliza.
Haina noma basi mwanangu, usinipangie na mimi cha kukujibu.
Hivi Usinipangie ni ngoma fulani ambayo imetoka baada ya muda mfupi sana kutokana na hotuba ya rais ambapo alimwambia tu mkuu wa mkoa piga kazi, chapa kazi, na wewe ndio umeweza kuachia hii ngoma. Nataka kujua speed yako ya kuandika ngoma inakuwa inatumia muda gani mpaka ngoma inakamilika?
Yaani kwangu mimi dakika 10 ndo namalizaga wimbo mmoja. Actually nafanyaga research alafu kinachonisaidia nimeshaandika vitu vingi sana. Kwa hiyo kinaweza kutokea kitu baada ya miaka 6 ijayo, ukakuta pengine nishai kuandika mazingira kama haya. So wakati na niliposikia hotuba ya Mheshimiwa Rais nikajikuta tu nimepata idea usinipangie. Nikaenda kwa nilipanga kwenda kurekodi kwa Neo Mitego, lakini nilipofika pale nikakuta naye anaandaa wimbo ambao nimeusikia ameachia leo. Kwa hiyo nikasema tusije tukafanya studio moja tukaonekana kama pengine labda tulikuwa tunataka kufanya kitu labda kuisema serikali ama la. So nikatoka pale nikaenda kurekodi kwa Aba, then ndo mzigo ukaisha. Yaani ilikuwa hivyo, haikuwa kwamba iko planned labda miaka 3 nyuma, hapana.
Kwenye hii ngoma Usinipangie umezungumza mambo mengi sana afu makubwa kinoma noma, na tukicheki jana kuna tukio ambalo limetokea la Mheshimiwa Nape kutolewa bastora. Ukiwa kama msanii, kama mwananchi wa Tanzania pia unaongeleaje kuhusiana na lile tukio?
Kama mwananchi sijawahi kuona tukio kama lile, kama msanii sijawahi kuona tukio kama lile, kama msemaji wa TUMA Tanzania Urban Music Association, muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, sijawahi kuona tukio kama lile. Kwa mheshimiwa kutenguliwa ni swala la kawaida, maana mwenye majukumu ya kuteua na kutengua ni Mheshimiwa Rais, lakini kuchukuliwa bastola na kushikiwa that's haikuwa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwananchi, kama msanii, kama kioo cha jamii, kama baba mwenye mtoto, kama mume wa mtu, kama mtu ambaye niko kwenye familia, sikuona kama ilikuwa sawa, kwa sababu mheshimiwa hakuwa na bunduki, hakuwa na chochote. Unamwataka mtu ambaye ana kiwembe kwa kuandaa mabomu ya machozi, ndio kitu nilichokiona. Na mheshimiwa hana rekodi yoyote mbaya, useme labda ni mtu fulani ambaye akifika anaweza kufanya tukio kubwa akashua na nini. So kwangu mimi kama msanii, kama mtu wa kawaida, sikuona kama ilikuwa sawa, na ukizingatia Mheshimiwa Nape amekuwa yuko fair na amekuwa ni mtu wa watu sana.
Hivi kwenye mishe zako kwanza za utangazaji umeishia wapi mwanangu? Maana kuna kipindi nilikuwa nasikia uko radio, mara uko kaskazini uko unatangaza. Hii issue ya utangazaji kwa upande wako imeishia wapi mzee?
Actually huwa napigaga break kidogo kwenye swala la miguu wangu wa pili wa present. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nimejipanga, niko nafanya kazi na TV moja hivi kubwa, lakini sio kuonekana sana. Kwa hiyo watakapofika time mi kuniona kama presenter aidha kwenye TV ama radio, basi inshallah wataniona.
Na umekuwa pia ni miongoni kati ya artist ambao mnaachia ngoma nyingi sana kwa mwaka mmoja pasipokuwa na video. Na kwa hii sasa imekaaje?
Actually zamani nilikuwa nafanya hivyo, lakini sasa hivi kila audio yangu itakuwa na video. Even hii sasa hivi tunavyozungumza na kikao tu jioni nitashoot video, usinipangie. So Mungu akijalia next week itakuwa hewani.
Unashuti na nani?
Siwezi kusema chochote mpaka nikishamaliza. Watu wataona link on my bio, watasubscribe, wataona chupa, kwa sababu siku hizi kila kitu kinajieleza.
Haina noma. Mipango yako labda kwa mwaka 2017.
Muziki wa Bongo Flava hauna mipango, asikwambie mtu. Hata ukitaka kupanga kwenda international unaweza usiishie international, umeona? Kwa hiyo kwangu mimi sipangagi, nafanya muziki for hobby, nafanya muziki na naweza sifanyi muziki kama labda kitu ambacho kinaingizia hela ambayo naitarajia. Hapana, hela ni matokeo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimepanga nini. Ninachofanya ni kufanya tu muziki mzuri wafikie Watanzania basi.
Haina noma. Unaweza kusema jambo la mwisho mzee, wai kikao chako.
Jambo lolote hapa sipangiwe cha kufanya.
Okay, poa poa.
Bless.
Basi hiki hicho ndo kitu ambacho na mimi nilisema mwanzoni, nacheza verse moja ya ngoma BaghDaddy, alafu msinipangie kuhusiana na verse ya pili, na nimekamilisha pia. Au vipi? Time ya mtu mzima DJ Jose kwenye 1 and 2 inakaa vizuri kinoma noma.